Swadakta mtazamaji, karibu tena. Ni fahari yangu kwamba unaendelea kutazama NTV Jioni, na Jumatatu hii ilivyo ada tuko kwenye kigoda chako, na leo kigoda kimekaliwa na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, ambaye sasa ni siku 365 na robo zimekatika tangu kuchukua hatamu za kuliongoza jimbo la Mombasa. Amevivaa viatu vya aliondoka Ali Hassan Joho, ambaye alikuwa na mshikamano mkubwa sana na kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga hadi kiwango cha kuweza kupingana na rais aliyeondoka Uhuru Kenyatta jino kwa jino, jino kwa ukucha. Kachukua viatu hivyo, na wengi wanajiuliza iwapo watatumia mbinu gani kuliongoza jimbo la Mombasa na labda pia kuleta mshikamano kati ya Mombasa na kaunti zingine tano zinazopakana. Karibu sana gavana wa Mombasa Abdulswamad. Mombasa namna gani gavana?
Mombasa uko shwari. Asante sana Lofty. Asante, asante kwa kunipa nafasi tena. Nimekuwa na wewe katika kipindi hiki kabla sijakuwa gavana na nikachukua ahadi ya kuwa nitarejea, na Mungu ametujalia uhai na uzima, tuko pamoja.
Aha. Labda kabla kuanza kabisa moja kwa moja, maana tuna maswali tayari hapa ambayo yametumwa na wakazi wako wa Mombasa. Kwanza, heko kwa kuchukua hatamu ya kuliongoza jimbo la Mombasa, maana ni jimbo ambalo lina mengi, lina wengi wa matabaka yote. Kwa hivyo hongera kwa hilo gavana.
Asante sana.
Naam, hilo ni la kwanza. La pili, watu wanasema kwamba mtangulizi wako alikuwa na mbwembwe, alikuwa analeta wasanii, alikuja mpaka akaonyesha watu densi zile mpaka wakaanza kumuiga gavana wa chekecha chekecha, lakini wanasema wewe hawaoni hizi mbwembwe, wewe staili yako ni ipi ya kuwachangamsha wana Mombasa gavana?
Lofty, mimi kimtazamo wangu, msimamo wangu si wa kuweza kashifu, lakini pia ni vile vile lazima tuweze kuzungumza ya kuwa hata kama alikuwa na mambo yote ni maisha yake, lakini pia alifanya na mazuri pia. Na sasa hivi tumpeni nafasi kama alivyoomba yeye mwenyewe kuweza kupumzika, endelee kupumzika, tuangalie sasa hivi tulivyo sasa hivi.
We mbwembwe mbwembwe si mambo yako, wewe ni kuchapa kazi tu.
Kila kitu na wakati wake.
Asante sana. Nafikiri moja kwa moja gavana, tusikize kauli za wana Mombasa alafu tuingie.
Lakini Lofty pia Lofty kidogo ni kukate kauli.
Naam.
Sijamaliza 365 siku.
Naam.
Elections za Mombasa zilicheleweshwa.
Aha.
Kwa hivyo hatuko sambamba na wengine.
Hamko sambamba na serikali kuu.
Tuko nyuma kwa muda wa takriban mwezi ama mwezi na.
Kwa hivyo tuondoe siku 35 hivi alafu tuhesabu tena, si neno. Tusikize kauli za wana Mombasa ili tunakaribia mwaka.
Lakini tunakaribia mwaka, hatujakaribia lakini tunakaribia.
Aha. Safi kabisa, si neno. Haya, wana Mombasa wanasema nini kuhusiana na uongozi wa gavana? Maswali kwao, tuanze hapo ndo msingi alafu tuingie kwenye hoja nyinginezo.
Ni kuhusu kupeana kwa bursaries, na naomba gavana wetu aweze kuwa anaongelesha hao wanaozigawanya hizo basari kuwa ziweze fikia kila mtu, si upande mmoja watu wengine wanapata hizo basari na wengine kukosa hizo basari. Kwa hivyo naomba kukuwe na mfuatilio fulani katika kugawanya basari kwa wanafunzi, ndo kila mtu aweze kupata na kila mtu aweze kupata hiyo elimu.
Swali langu kubwa kwa gavana wetu Abdulswamad, ningependa kumuuliza, mimi ni dereva tuktuk. Vipi tukielekea kwenda Kilifi, tukifika Mtwapa hivi askari wa kaunti washatung'ata. Sijui kama hilo jambo ashalipata au sisi haturuhusi kukanyaga ile udongo.
Lakini gavana wetu, ningekuomba Mungu akulinde na akusaidie na uweze kuongea na watu wa poti waturegeshe bridge. Kwa sababu kama mimi kusema kweli nilikuwa nafika kazini mapema. Saa 2:30 mimi nilikuwa nishafika mahali nafanya kazi. Lakini sasa inabidi saa hii naingia kitu kama saa 3:30 ama saa 4 kwa sababu ya msongamano wa feri.
Swali langu ni hivi kwamba kule Coast General Hospital nilitembelea jana, nikaona kwamba kuna upungufu mkubwa sana, hakuna zile pazia za kustiri mgonjwa wakati wakiwa anataka kuogeshwa ama kubadilishwa nguo. Kwa hivyo swali linakuja kwako gavana, ni kwamba mna mikakati gani kuhusu hili jambo la pazia za wagonjwa pale katika wodi za hospitali, hasa wodi zile za wanawake? Swali la pili ni kwamba Mgonjwa anafika pale kwa emergency, tunazunguka hospitali nzima kutafuta wheelchair kubebea mgonjwa. Tunauliza kwamba mna mikakati gani kama serikali ya county ku provide kuwasilisha hizo wheelchair, kwa sababu watu wanasumbuka sana kupata hizo wheelchair.
Ningependa kuuliza gavana kuhusu vijana ajira. Vijana wengi wamesoma, hasa kaunti ya Mombasa. Naona vijana wanahangaika na upande wa ajira, hawana ajira.
Gavana, umeyasikia mwenyewe, sijui kama utaanza na lipi. Kuna basari, kazi kwa vijana, hospitali kuu ya Pwani na kadhalika. Naam, twende kazi.
Nitaanza moja kwa moja. Kwanza kwa upande wa basari, tulitoa basari kupitia kwa ofisi za MCA, lakini sasa hivi kuna mpangilio mpya ambao kwamba niliweza kuufanya, na hizi ni kwa shule zote zile ambazo kwamba zipo katika Mombasa. Tuliita Governors Motivational Program. Wakati watoto wako katika siku za likizo, wana siku kadhaa ambazo kwamba wanarejea katika shule, na sio kwa sababu ya kusoma ama kufanya tuition, lakini katika yale ambayo kwamba wanayofanya katika shule kuna yale kuweza kupatiwa motisha na kufunzwa mambo mingi zaidi. Na hii program, ripoti ambayo kwamba nimeipata hii leo katika holidays iliyopita, ambayo itakuwa ni muda wa siku 10, tuna watoto 8,400. Katika program hii tulioiweka ni kwa kila siku moja mtoto akiweza kuingia, kwanza nauli yake na pesa yake ya chakula tumemwekea kupitia kwa school bursar shilingi 150 na kisha shilingi 250 ya ziada ya ule mtoto kuweza kufika. Sababu ni tatu. Sababu ya kwanza, tukubali watoto wetu wasiharibike wakati huu wa likizo. Wao wako katika pahali ambapo kwamba tunawajua wako wapi. Pili, shilingi 150 ya ule mtoto, 250 nyingine inatumika kama fee yake. Ukipiga hesabu, ikiwa ameenda katika programu hii kwa siku 10 ni 2500, siku 20 5,000, ambao kwamba inalipwa kama fee yake. Sasa inakuwa imemsaidia na ule mzazi pia vile vile, na muhimu zaidi kuweza kuwapatia motisha hawa watoto. Kwa hivyo hii ni program, na hii ni program ya kwanza. I think kaunti ya Mombasa ni kaunti ya kwanza ambayo imeanzisha program hii. Holiday iliyopita tuliweza kufanya na shule takriban 13. Sasa hivi tunafanya na shule zote za umma, watoto wote walioko form 3 na form 4, kidato cha 3 na cha 4 wanaweza kuingia katika program hii, na mpaka leo idadi ya watoto walifika 8,400. Na tukimaliza program hii, cheki zinaandikwa kwa shule kuweza kuwamalizia idadi ambayo kwamba watakuwa wameweza kusaidika.
Gavana, na kabla kwenda kwa swali jingine, labda iwapo nimekupata vyema, ni kwamba haya unapanga ambayo yatafanyika, manake unasema awali ilikuwa ni kupitia MCA wawakilishi wadi, ni kwamba utabatilisha, zitakuwa zinatoka moja kwa moja kwa hivyo hawaendi tena kwa wawakilishi wadi.
Sio yatafanyika, ni yashafanyika, yanafanyika sahihi tunavyoongea. La, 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 ile ambayo kwamba ni wawakilishi wadi ni nyingine, na hizi ni zile ambazo kwamba ni nyingine. Nimesema kwa tunazitoa direct. Watoto 8,400 tayari wameweza kuingia katika mpangilio huu. Likizo iliyopita, sasa hivi watoto wako katika likizo.
Naam.
Likizo iliyopita tulifanya trial, yani
Majaribio.
yale ambayo kwamba ni kusema majaribio. Asante kwa Kiswahili Lofty.
Naam, karibu.
Na tukaweza kufaidi shule 13, tukajua pahali ambapo kwamba kiatu kinabana ni pahali gani ambapo kwamba tunaweza kurekebisha, na hivi tunavyoongea ni watoto 8,400 hivi tunavyozungumza sasa hii, na hii program inamalizikia siku ya Ijumaa nadhani ndio shule zitakuwa mwisho. Wiki hiyo nyingine tunaanza kupeana hizo fedha kwa shule direct.
Naam. Tutakuwa tunafuatilia.
Kwa hivyo itakuwa kwanza si basari peke yake, itakuwa ni basari, itakuwa tumemsaidia na ule mtoto, itakuwa pia tumehakikisha kwa wale watoto katika hii wakati wa likizo wasiingie katika mambo ya upotofu, mambo ambayo kwamba ya kwenda nje na mipangilio. Na tumeweka mpangilio wa kidijitali ya kwa kila mtoto anayeingia Tuna record zake kidijitali ya kwa kweli aliweza kuingia katika program hii.
Naam.
Na si program ya kusoma peke yake, lakini ni program ambayo kwamba inaweza kusaidia.
Naam, naam. Aha. Hata wakiwa nyumbani.
It's a motivational program ya kuweka motisha, ya kupeana motisha.
Aya. Kwa wanafunzi wale. Na asante gavana, nitakupeleka moja kwa moja, asante kwa jibu hilo, hadi kwa hospitali kuu ya mkoa wa Pwani. Moja, pazia hamna ambazo zinagawanya kutoka kitanda kimoja hadi chingine.
Naam.
Pili, viti vya magurudumu kulingana na mkazi wa Mombasa. Kunani Mombasa katika hospitali hii?
Mimi wakati mimi mwenyewe nikiwa gavana, kuna viti wheelchairs ambazo kwamba ziliweza kupeanwa takriban na 30 kwa hospitali hii. Sitosema ya kwa analolisema huyu bwana si la sawa, lakini nitalichukua mimi mwenyewe kibinafsi, na kesho nitakuwa ni mwenye kufika katika hospitali hiyo. Hata pengine hata si kesho, tukimalizana na hapa tu naenda katika hospitali hiyo kwenda kuangalia mimi mwenyewe ukweli huo, kwa sababu ikiwa tunaweza kuhakikisha kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 tusiwalipishe, ikiwa tunaweza kuhakikisha ya kwa tunataka kuweka NHIF cover kwa familia takriban 15,000 mpaka 20,000 hivi sasa hivi, hatuwezi kushindwa na pazia. Kwa hivyo na wafanyakazi pia ni binadamu, ni na imani ya kuwa ikiwa ni jambo lolote lililotokea niweze kulijua mimi mwenyewe, lakini nataka kutoa shukrani kwa alivyoweza kulileta hili jambo, na ni jukumu langu mimi sasa kuhakikisha ya kuwa niyajue ni vipi.
Naam. Naam, gavana, kuna masuala mengine pale ambayo umeyadondoa, nafikiri ataingiliana kwenye maswali yangu, kwa hivyo labda yawekee kijiti kama swala la ajira, na nafikiri kulikuwa na jingine la nne. Ila kwa sasa ningependa moja kwa moja labda tuangalie tathmini ya moja kwa moja ulipochukua hatamu. Kuna picha ambazo zilizinduka mtandaoni kwamba umekuja Nairobi na umekutana na Rais William Ruto Ikuluni, na vile vile pia hata baadaye rais ameteremka kule Mombasa mara kadhaa wa kadhaa na umempokea kwa uzuri kabisa kama mwenyeji wake, na wengi haswa waliokupigia kura kutoka upinzanini wakaanza kulalamika kwamba wewe umeanza kufanya kazi na serikali badala ya kuwakilisha upinzani, haswa kinara wako wa Azimio Raila Amolo Odinga.
Naam.
Wanakuuliza uko wapi, upinzanini, serikalini?
Chama changu ni chama cha ODM, lakini niwe nitakavyokuwa mimi ni gavana wa Mombasa nzima, lazima niweze kuheshimu pande zote. Lakini pia Lofty, ukisema ya kuwa watu walikuwa wanaanza kulalamika, hata pia kuna wale ambao kwamba waliosema pia ya kuwa busara ni sawa kuweza kufanya kazi kwa minajili. Katiba ya Kenya iko wazi, serikali zote mbili ni lazima ziweze kufanya kazi, na jukumu langu mimi kama gavana, mimi ni mkuu wa serikali. I had a government, yani kile kiti ambacho kwamba nimekalia mimi ni serikali nzima, na katiba ya Kenya iko wazi. Na hili ni jambo ambalo kwamba party leader wangu analifahamu, jambo ambalo kwamba president analifahamu, na kama ninavyozungumza hata hivi sasa hivi watu wako katika hali ya mazungumzo. So sioni tatizo lolote, hamna tatizo lolote, hususan kama magavana.
Naam.
Lazima tuweze kuwatekelezea watu wetu.
Jiji unasema hautaweza kuwatekelezea watu wako iwapo utasimama kidedea na upinzani. Ndivyo unavyojaribu kusema gavana?
Sijasema hivyo, lakini pia vile vile pengine Lofty uniambie ya kuwa tuanze kugundua katiba nyingine ambayo kwamba katiba inasema ya kuwa ikiwa wewe ni gavana wa chama kingine na serikali kuu rais ni wa chama kingine, tuanze kuelekeana tofauti, lakini katiba imesema ya kuwa serikali zote mbili, serikali za upande wa kaunti na serikali kuu, ni lazima ziweze kufanya kazi kwa pamoja.
Naam.
Kuna mambo mingi, I mean, tunaendesha serikali.
Naam, na nafikiri aha.
Una binadamu milioni na chini yako. Sasa lazima na mimi nianze kujiuliza lile swali ya kwa je, watu tuamue tu tumeteta, hatutaki hata kuzungumza. Je, kama kuna jambo lile katiba ambayo kwamba inazungumza, kuna sasa hivi kuna mkutano ambao kwamba lazima tuweze kukaa wa IBEC.
Ambao ni magavana na deputy president.
Rigathi Gachagua.
Kuna mkutano ambao kwamba lazima tuweze kukaa kama summit ambao ni magavana na rais. Yamekuwaje ya kuwa katiba iko wazi, na kama ninavyozungumza Lofty, najua kama mwanahabari ni hamu yako na ni kazi yako ya kuweza kuleta zile chemichemi, lakini pia katika hali ya kuleta chemichemi ukumbuke ya kuwa kile kiti nilokikalia mimi ni lazima kile kigoda nitakachokikaa mimi kisiwe cha miguu miwili, kiwe na cha miguu mitatu, kiwe ambao kwamba kimeweza kuhimili, na ni lazima nihakikishe ya kuwa nimetekeleza ari, nia na matakwa ya watu wa Mombasa.
Naam. Naam. Kama changu hapa. Naam. Gavana, kabla kusema kwamba mimi naleta chemichemi na mihemko, wameuliza kwamba labda je, hiyo ndo sababu kwamba haujasimama wazi na wima wakati wote ambapo Azimio ilikuwa inaandaa maandamano ya kupinga gharama ya maisha, wanasema haukuonekana, labda ndo sababu ulisema mimi napiga kazi, maandamano sina haja nayo pengine?
Lakini pia ukumbuke pia kwa miaka 10 nilikuwa mbunge.
Naam.
Hakuna siku ambapo kwamba kulikuwa kuna maandamano, gavana, mbunge Abdulswamad alikuwa hayuko. Sasa hivi jukumu langu mimi kama ninavyokuambia, hamna mabadiliko yoyote.
Mbona kwa hivyo mbona kuna mabadiliko gavana?
Msimamo wangu, na narejelea tena Lofty, narejelea tena, hisia za kisiasa hazitoweza kunifanya nisahau ya kuwa nina watu nyuma yangu, watu ambao kwamba wanaangalia lile jambo ambalo kwamba Abdulswamad Sharif Nassir atakalolifanya kubadilisha maisha yao.
Naam. Naam.
Mimi sasa, mimi kama Abdulswamad, mimi watu wananiuliza mimi, wewe kama mkuu wa serikali unatufanyia nini?
Aha.
Mimi kazi yangu ni kuwajibu. Kama huyu wa tuktuk nimwambie ya kwa mimi nimewapunguzia leseni za tuktuk, nimepunguza leseni za mambo ya matatu. Mimi kama Abdulswamad kuhakikisha ya kwa maisha ya watu yamekuwa bora, zile SBP za wale ambao kwamba ni maskini nimehakikisha ya kuwa nimezipunguza. That is my role. Hiyo ni kazi yangu sasa hivi, hilo ndio jukumu langu.
Safi gavana, shikilia hapo gavana naomba ushikilie hapo kidogo, tunaambiwa nichukue pumziko fupi ili uweze kupata funda la mate hata wewe ama maji, lakini tukirudi kuna mengi zaidi ikiwemo mlipokuwa kule Eldoret tuliokota nini ukarejesha kule Mombasa na mengi mengineyo.
Na asante.
Mtazamaji usiondoke, unatazama Kigoda Chako. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama NTV Jioni, Kigoda Chako. Zungumza nasi wapo na swali kuhusiana na uongozi wa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir wa Mombasa kwa siku hizi takriban mwaka mmoja, nasema mwezi tu hivi nigonge mwaka, na amekalia kigoda hiki moja kwa moja kutoka Mombasa. Karibu tena gavana, na labda ni kulete katika hili swali kabla ya kumaliza ulichokuwa umeanzisha, ni kwamba ulipochukua hatamu za uongozi moja kwa moja tu ulimpongeza Rais William Ruto kwa kuleta huduma za bandari kuziregesha Mombasa, lakini alipoteuliwa msimamizi mkuu wa bandari William Ruto, wapwani walionekana kukimbia mitandaoni na kulia kwamba ala, kumbe mambo kwa ground yalikuwa yatakuwa tofauti, na wakaona kwamba walikuwa nafaa kupata nafasi za kazi kutoka juu hadi chini.
Naam.
Hawakuelewa kilichomaanishwa kuregeshewa huduma za bandari Mombasa, ama walihujumiwa pahali fulani. Na wewe upo unasemaje kuhusiana na hili gavana?
Kuchaguliwa kwa Captain Ruto haimaanishi ya kwa bandari imeenda. Kuna ripoti fulani ambayo kwamba niliwahi kuiona na nimeulizia nikaambiwa kwa ni ripoti ambayo kwamba ilikuwa haina msimamo wote. Msimamo wetu ni kwa bandari ni ya watu wa Mombasa. Captain Ruto amefanya kazi katika bandari ile kwa muda wa miaka, si mgeni katika ile bandari. Kwa hivyo muhimu zaidi, muhimu ni vipi ile bandari itaweza kusaidia, si mtu mmoja, kwa sababu ni rahisi sana sisi kuanza kupiga makofi na kusema kwa amechaguliwa mpwani ni mtu mmoja. Wangapi ambao walikuwa ni wa pwani lakini haikusaidia wale wa pwani. Tunataka sasa yale mabadiliko ambayo kwamba yatakao kuweko ni yaweze kuwasaidia watu wa Mombasa, bandari ya Mombasa, bandari ya Lamu iwasaidie na iwafae watu wa Lamu, bandari ambayo kwamba inajengwa kule Shimoni ile ambayo kwamba itakuwa ni ya wavuvi iwasaidie watu wa pande za Kwale. Ndivyo ambapo kwamba tunahitaji.
One position is not what we are after. Hatutaki position moja peke yake. Tunataka njia ambayo kwamba rasilimali yetu, lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu, kuna sababu kwa nini Mungu alijalia Mombasa iwe hapa. Gavana ni Abdulswamad Sharif Nassir, kuna watu walizaliwa katika maeneo haya. Tunataka nafasi hizi tu, zile fikra na nini ya kwa ati lazima awe ni mtu ambaye kwamba ni mpwani, kisha baadaye zile nafasi zisiweze kufika kwa pwani. Tunataka rasilimali yetu iweze kutufaa na sisi wenyewe, na ni mazungumzo ambayo kwamba tumeyazungumza.
Naam.
Kwanza mimi hata nasema wazi, nilizungumza hili jambo mimi wakati nimechaguliwa na sijaapishwa kama kuwa gavana. Rais alipochaguliwa na hajaapishwa kama kuwa rais, kuna mtu ambaye kwamba alikuwa ni mwanaharakati alikuwa ananisupport mimi na anamsupport na president, tukakutanisha na tukapeana mikono kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, na tukakubaliana katika mambo ambayo kwamba tunayataka ni Mombasa iweze kufaidika na bandari, Mombasa iweze kufaidika na utalii. Ndio maana tunajaribu, ukiniambia kwa ni kitu gani ambayo kwamba ni lazima tuweze kufanya kazi kama sekta mbili za serikali ama serikali zote mbili, ni lazima sasa hivi tunaomba ndege ziweze kufika Mombasa moja kwa moja.
Naam, nafahamu gavana kwamba hilo limefanikishwa, tangazo la rais kwamba kutakuwa na zile ndege za moja kwa moja kutoka uwanja wa kimataifa wa Moi.
Mpaka sasa ni ndege ambayo kwamba imekubalika ni Fly Dubai na Ethiopia Airways, lakini bado tunataka ziwe zaidi.
Naam.
Hata pia kuna mpangilio, nimezungumza na rais na nimezungumza na waziri mhusika. Tunataka hata hizi meli zikiweza kuingia, hizi meli ambazo kwamba zenye kuleta watalii katika mipangilio dunia nzima, meli yenye kupeleka watalii ikifika katika ile nchi watu hawalipi visa, kwa sababu sasa mtu analipa visa kwa sababu ya kuingia mjini kwa sababu ya masaa 24 ama masaa 48, haiingiliani akilini.
Naam.
Haya ndio yale ambayo kwamba tunayazungumza ya kwa ukiona sekta mbili ama serikali mbili zikiweza kufanya kazi pamoja, ni mwelekeo kama huu ya kwa mimi nataka kuelezea ya kwa sawa, hawa watalii wakiweza kufika, mimi kama gavana tutajaribu kufanya jambo fulani fulani fulani, upande wa serikali kuu na wao waweze kufanya jambo fulani, yakiwemo tunataka kuwe na open sky, yani hewa ziwe wazi, ndege ziweze kuingia kuleta watalii. Leo sisi tunashindwa na Zanzibar, lazima tulieleze wazi. Tuna zaidi kama Mombasa kuliko hata Zanzibar wanavyoweza kupeana, lakini tunashindwa kwa sababu wako na open sky, ndege ambazo kwamba zinaingia kutoka dunia nzima zinaenda moja kwa moja. That is what we are after.
Na gavana,
Tunajua kweli kuna Kenya Airways, lakini lazima tuweze kulilia na area yetu.
naam. Naam, gavana, unahisi kwamba ni kwa nini imechukua muda, ni kipi kimezuia kuwa na huo mfumo wa anga wazi ya ndege moja kwa moja hadi Mombasa? Ni kipi kinazuia?
Ni kwa sababu waziri wa uchukuzi juzi alizungumza na akasema wazi ya kuwa ni lazima waweze kuangalia ya kuwa kuna rasilimali ya Kenya, Kenya Airways, na tunaheshimu jambo hilo, lakini pia ni lazima tuanze na tupige hesabu tujue, je, thamani na gharama na bei ambayo kwamba nchi inaweza kubeba kwa sababu ya Kenya Airways dhidi ya kuweza kufungua anga zetu ya kwa Mombasa iweze kupata tena. Mombasa ikiweza kupata anga wazi, si Mombasa peke yake inaweza kufaidi, itakuwa ni Kwale, itakuwa ni Lamu, itakuwa ni Kilifi, kila sehemu katika eneo hii la pwani litakuwa lenye kufaidi. Mtalii ataweza kuingia hapa moja kwa moja, akifika hapa anaamua, anachukua ndege ndogo, anaenda zake Taita, anaenda kuangalia wanyama pori, akitoka pale anaenda zake Kwale, akitoka pale anaenda zake Lamu.
Naam.
Hii ndio njia ya kuweza kukuza nchi.
Naam.
Lazima tuweke uwazi.
Aha. Naam, gavana, nafikiri kwa hilo pengine utakuwa umewajibu wale ambao wameomba nafasi za ajira ndio unazungumzia, lakini Mombasa kuna changamoto nyingi sana na nimesikia
Hata nitalijibu hili la ajira.
Aha.
Sisi ni kaunti ya kwanza katika Kenya tulichukua vijana kwa program ambao kwamba tunaita Mombasa Yangu. It is not permanent, lakini si kazi ambayo kwamba za kudumu, lakini ili vijana wasikae vibarazani, takriban vijana 2500 Tunawachukua katika mpangilio wetu. Sisi ni kaunti ya kwanza tumechukua interns. Tumechukua interns karibu 600 katika kaunti ya Mombasa, na wote wanalipwa. Wakati watu wengine wanalipwa mshahara, na wao pia wanalipwa katika wakati huo huo.
Naam.
Na panapo majaliwa, kwa sababu ya utendakazi na kuhakikisha kwa fedha zinaangaliwa na kuangaliwa kwa njia ya kisawasawa, tunataka kuweza kuongeza idadi ya hawa vijana na idadi ya hawa interns pia.
Naam.
Tukiweza kuongeza, nina imani ya kuwa nikiongeza 1,000 vijana nimesaidia familia 1,000 katika mpangilio huu, na ni katika kaunti ya kwanza katika Kenya kuweza kufanya mambo haya.
Gavana, labda kwa heko jamii na hongera kwa hilo gavana, lakini labda kwa kumalizia, labda sekunde 30 tu, kuna donda sugu sana la mihadarati, na juzi kuna video ambayo ilisambaa ya vijana wamelala wima wakisemekana kwamba wametumia fentanyl, ile dawa. Kuna changamoto nyingi, hii ni mojawapo. Umepanga vipi kuzisuluhisha zote ambazo ulizipata zikiendelea katika kaunti ya Mombasa? Tukimalizia.
Tuna rehab center mbili ambazo kwamba kaunti inataka kuzifungua, na hawa watakuwa wote wenye kuingia katika programu hii itakuwa ni yenye kusimamiwa na serikali ya kaunti. Ni lazima kwa sababu kila mmoja ana hisia tofauti ya kwa zile rehab centers zikifunguliwa, sehemu ambapo kwamba watu waweze kujinasua na madanga haya. Kila mmoja ana kilio chake. Kuna wale wenye kusema ya kwa usiilete katika maeneo yangu, lakini ni lazima mimi kama gavana niwakumbushe watu ya kwa itakavyokuwa, iwe itakavyokuwa, hata meno yakawa yameoza vipi, kuna wakati mmoja yalikuwa ni yenye thamani katika mdomo wako.
Aha.
Ni lazima tuweze kurekebisha jamii yetu bila ya kusema ya kuwa huyu ni hivi ama huyu ni hivi.
Naam.
Ni lazima tuweze kuwanasua hawa vijana kutoka majanga haya.
Asante gavana, naambua muda umekatika, lakini naomba nikuhongere manake nimepata ujumbe hapa. Kuna utafiti wa Pollstar Rankings na naona umeonyesha kwamba katika magavana wanaongoza wale tatu bora, Abdulswamad Sharif Nasir Mombasa wa kwanza, wa pili Irungu Kang'ata Murang'a, wa tatu ni Gladys Wanga wa Homa Bay.
Naam,
Heko kwa kuwa kidedea katika utafiti huu gavana, na shukran za dhati pia kwa kujiunga nasi ndani ya kigoda chako.
asante sana, nashukuru sana, asante sana.
Naam. Bila shaka mtazamaji, kufikia hapo tabidi tutamatishe kwa sababu ya muda, lakini tumekuwa naye Gavana Abdulswamad Sharif Nasir wa Mombasa akizungumza mengi, lakini kila mara mimi husema ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Huyu muungwana Abdulswamad atakuwa anasema mengi kama anavyolivua mimi kote kutamatisha. Ukimpata muulize aliyoyasema kama atakuwa ameyatenda. Naitwa Lofty Matambo, asanteni kwa wote waliofanikisha mpango mzima. Kwa heri, uwe na jioni njema.